Gari iliyokuwa imebeba waandishi wa habari yapata ajali mbaya, 14 wapoteza maisha papo hapo. Hakika hili ni pigo kubwa. Kiongozi mkuu wa nchi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameguswa na ajali hii mbaya. Ameonyesha majonzi yake kufuatia vifo hivi vya ndugu zetu waandishi wa habari na Watanzania wengine. Mungu awahifadhi sehemu sahihi. Mwanafamilia wetu ambaye bado hujasubscribe, tafadhali nikukumbushe kusubscribe sasa ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele. Ibonyeze pia. Ajali, ajali, ajali. Nini hasa sababu za ajali hizi zinazopelekea vifo vya Watanzania wenzetu, kusababisha ulemavu, vilio na majonzi? Nini kifanyike ili kuzipunguza au kuzizima kabisa? Kwa mara nyingi tumeona serikali na jeshi la polisi hasa la barabarani wakipambana kuzizuia, lakini mara kadhaa bado zimekuwa zikitokea. Tuachie maoni yako hapo chini, nini kifanyike kwenye upande wa maoni. Taarifa kamili ni kwamba watu 14 wamepoteza maisha wakiwemo wanahabari 6 na abiria wa kawaida 8 kwa ajali mbaya iliyohusisha magari mawili, ikiwa moja ni la abiria aina ya Toyota Hiace na lingine la serikali lililokuwa limebeba waandishi wa habari lenye namba za usajili STK 8140. Ajali hii mbaya imetokea asubuhi ya Januari 11, 2020 wakati gari ya waandishi ikitokea Mwanza kuelekea Ukerewe kupitia Bunda na kugongana uso kwa uso na gari hiyo ya abiria aina ya Toyota Hiace. Taarifa za awali zilizotolewa na mwenyekiti wa klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Mwanza, Edwin Soko, imeeleza kuwa tukio hilo limetokea katika wilaya ya Busega, Simiyu, na kwamba waandishi wa habari 6 wamepoteza maisha katika ajali hiyo. Ambapo taarifa hiyo ilisema hivi: Gari la waandishi wetu wa mkoa wa Mwanza lililokuwa kwenye ziara ya mkuu wa mkoa wa Mwanza limepata ajali eneo la Busega. Lilikuwa linaelekea Ukerewe kwa kupitia Bunda. Nimeongea na mkuu wa mkoa wa Mwanza ndugu Gabriel, amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na kusema vipo vifo vya waandishi wa habari waliokuwepo katika gari ya serikali na vifo pia vya abiria waliokuwepo kwenye daladala. Mtazamaji wa Limo Media, tulifanya jitihada za kumtafuta kamanda wa polisi kwa taarifa zaidi juu ya ajali hii, ambapo kwa upande wake taarifa ya awali kamanda wa polisi mkoa wa Simiyu Benjamin Kuzaga alithibitisha kutokea kwa ajali hiyo na kusema kuwa watu 11 walipoteza maisha papo hapo wakiwa ni waandishi wa habari 5 na abiria 6, huku majeruhi wengine wakiwa katika hali mbaya ambapo wamekimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Bugando kwa ajili ya matibabu, ambapo dakika chache baadaye ilithibitishwa kuwa vifo vimeongezeka na kufikia 14 wakiwa waandishi wa habari 6 na abiria 8. Hakika hili ni pigo. Kwa upande wa waandishi ambao wamefariki kufuatia ajali hii ni Abel Ngapemba, afisa habari Mwanza, Vani Charles, mwandishi Mwanza, Johari Shani, mwandishi wa gazeti, Steven, afisa habari Ukerewe, Husna Mlanzi, mwandishi ITV na Anton Chua, mwandishi ITV. Vifo hivi vimeonekana kuwagusa wengi akiwemo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye yeye ameonyesha kuguswa na msiba huu mzito kwa kuandika hivi kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter. Nimeshtushwa na vifo vya watu 14 wakiwemo wanahabari 6 vilivyotokea leo asubuhi baada ya gari lililokuwa katika msafara wa mkuu wa mkoa wa Mwanza kugongana na daladala. Wanahabari wakubwa mbalimbali nchini wakiwemo wa ITV, TBC, redio, magazeti, online TV na wengineo, nao wameonyesha kuguswa na vifo hivi vya wenzao kwa kutuma salamu za pole na rambirambi. Chanzo cha ajali hii inadaiwa ni mwendo wa kasi na umakini mdogo wa dereva wa daladala ambaye alihama upande wake ghafla na kuhamia upande wa waandishi.
Sisi tunasema Mungu awahifadhi sehemu sahihi waliopoteza maisha na awarejeshe majeruhi katika afya njema mapema. Hii ni Limo Media na mimi ni Ines JK. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.